Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu, tunaendelea na kufundishana darasa zetu kadha wa kadhalika, ili tuendelee kupata elimu, tujipatie elimu, tupate kusoma, tupate kuelewa, na nyinyi ndugu zangu mpate kuyafanyia kazi mawili matatu. Elimu ni bahari, mwingine anapita huku na wengine nao wanapita huku. Leo nataka nizungumzie somo la kumangamiza jini mbaya katika mwili, yaani jini kumtoa katika mwili wake mtu, yaani mtu ana jini awe aina yoyote mbaya, unahitaji kumuondoa, kumangamiza kabisa na kisomo. Kuna njia nitakayoelekeza hapa ndugu zangu muweze kuifahamu, njia mzuri kabisa mjarabu, na hakika wewe ukifanywa katika njia hii, naamini inshallah kama ulikuwa na mtihani wa jini baya, jini huyo ataondoka kabisa. Ataondoka na ataangamia. Ima ataondoka, ima ataangamia. Njia ya kufanya nitaelekeza, naomba munielewe vizuri kabisa. Huyu mgonjwa mwenye tatizo hili, tafuta kisu kilichokuwa kipya, yani kisu kisichotumika hata siku moja. Kile kisu kiandike Allahu Akbar, yani kiandike neno lile moja tu, Allahu Akbar. Kisha baada ya hapo kile kisu unakiandika upande huu Allahu Akbar, upande huu unaandika wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Unaandika wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Huku unaandika Allahu Akbar, kwa maana upande zile mbili, huku unaandika Allahu Akbar, huku unaandika wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kisha baada ya hapo mpe yule mgonjwa, mwekee katika mdomo wake, yaani anatanua mdomo, kile kisu yale makali yanaingia katika mdomo. Huyo mgonjwa mwenye tatizo hilo, yeye akitaka kupona basi afanyiwe hivyo, sawa eh? Jini wa aina yote, maana mashetani hawa wanawatesa sana, wanatutesa sana sisi binadamu sana tena sana, kwa sababu wameamua kuhasi na wameamua kutudhulumu sisi, kutunyanyasa, kututesa, kuwaoa madada zetu, kuwaoa ndugu zetu, kuwafunga funga ndugu zetu. Yaani tafalani mtu maisha yake yanakuwa magumu, yanakuwa yanabadilika. Da! Yaani kila siku ni mtu mwenye kurudi nyuma. Wewe unataka kumuondoa jini huyu, unataka kumuondoa angamie kabisa, basi fanya hii tiba. Eka kisu katika mdomo, kisha baada hapo. Lakini ningekuwa naomba, sisi tumeumbiwa huruma, sisi tuna huruma sana. Kwa hiyo kabla ya kumfanyia yule dua, mtenga kama dakika 15 hivi, mshike kichwa yule mgonjwa, muadhinie, mwambieje, wewe jini uliyekuwa katika kichwa hiki, ninakupa dakika 15. Baada ya dakika 15 nitamuomba Mungu kukuangamiza wewe jini. Kwa hiyo ndani ya dakika 15 nataka utoke. Kwa hiyo inshallah zikishafika dakika 15, kwa cha msingi sasa unaingia kwenye tiba. Ukiingia kwenye tiba unafanya kama yeye aliendelea kuwepo, basi aliendelea kudhamiria kumuumiza mwanadamu huyo. Kwa hiyo kabla hujafanya, kwa hiyo ningekuwa nakuomba utoe agizo kama Mungu anavyotoa agizo. Kabla Mungu hajaleta adhabu, kwanza anaanza kutoa agizo kwanza, alafu baada ya agizo mkiendelea kuwabishi, Allah analeta adhabu. Kwa hiyo na wewe sasa unamshika kichwa yule mgonjwa, kisha unatoa agizo. Baada ya kutoa agizo, basi unamwambia ondoka, kama ulitumwa uondoke hapa, hakukufai hivi na hivi kadha na kadhalika. Kama una maneno mazuri ya kumwambia mwambie. Baada ya dakika 15 mimi nitakaa kumwomba Allah kutumia Qur'ani hii. Kwa hiyo kama wewe na Qur'ani hii na kuapiza wewe na Qur'ani hii, kama wewe una nguvu kushinda Qur'ani hii, basi utaendelea kukaa hapa mpaka kesho kiyama katika mwili huu na kumtesa mwanadamu huyu. Lakini kama wewe hauna nguvu kushinda Qur'ani, Qur'ani na maneno tukufu takatifu yana nguvu kushinda wewe, basi inshallah utaangamia. Nimpe dakika 15. Baada ya hapo fanya kama nilivyokuelekeza kwa utaratibu kabisa insha Allah taala. Baada ya hapo kisha kichukua kisu kile kimwekee mdomoni wako baada ya dakika 15 kupita zile, kisha sasa soma surati Radi. Isome surati Radi. Isome surati Radi. Ukishaisoma surati Radi utaona maajabu.